Mimi nataka kuinterject, brother yangu amekuja hapa akasema tusaidiane sisi wote tukomboe nchi. Manake nchi imeendekana katika mikono ya watu ambao hawaelewi. One of the indicators ya kuelewa kama nchi inaenda in the right track ni kuangalia katika development records. Nataka kueleza ya kuwa Ruto alipata nchi wakati dola ilikuwa 160 something. Saa hii imerudi 130. Sasa hapo tunasema nchi inaharibika ama imetengenezwa? Ruto alipata nchi ikiwa position 8 in the whole Africa. Saa hii ameileta imekuwa position 6. Saa hii nchi inaendelea ama haiendelei? Sasa swali mimi nataka kuuliza Bwana Speaker, ya kuwa solution number one, sisi tusipelekwe tucheze katika vita sio yetu. Wale watu kama wewe unaona kama ni mambo mengine Gachagua apambane na hali yake. Leo hii kutuelezea kuwa sasa sisi tuingilie mambo ya kusupport Gachagua, manake ukisema kuwa hutaki mambo ya two term, manake unataka mambo ya nini? Ya Gachagua. Now let me give you the condition ambayo ninyi watu wa opposition mtafika mbele na mfaulu. Number one iko hivi, katika ile united opposition, if only one condition, one of the unifying candidate katika ile opposition ni Kalonzo. Failure to give Kalonzo, asubuhi na mapema Ruto is coming back. Sasa mimi nataka kuomba members, solution number one, naomba hivi, serikali mimi naangalia haiko na ubaya, lakini mambo ya fitina ni mingi ambayo nasema kama ndugu yangu hapa atakuja aseme, oh, mambo fulani, mambo fulani. Hebu niambie kitu ya kwanza, uniambie hii serikali imeenda hapa makosa na hapa inatakana itengenezwe. Number two, kama unasema serikali hii inatakana itolewe, nielezee katika hii group yote ya opposition, nipatie mtu mmoja ambaye anaenda kufunga mpaka kengele. Niambie huyu ni mbora kuliko hao watu wengine to replace Ruto. To replace Ruto na nani? Kwa sababu ukisema una replace Ruto na Gachagua, ukireplace Ruto na Matiang'i, Matiang'i is only a puppet of Gachagua. I want to tell you the reason. Number one, if Matiang'i is coming as a president, Matiang'i atakuja na wabunge 15 from the Kisii region. I want to tell you the truth. The Kenyan politics is around the tribal lines. Sasa akifika kule kwingine, mnatestia Matiang'i akuje kule ndani, mlete vote of no confidence, namba 2 atakuwa kutoka kule kwengine, alafu mlete hapa namba 2. Tumeonea 18, ndugu yangu. Sasa sababu moja nawaambia, one of the condition is you either katika opposition mtake mkurudi, mpeane Kalonzo kama mko ni ukweli, mseme Kalonzo ndio nataka kupeana uongozi, tukuje tuseme ukani Kalonzo akutane na Ruto saa 12 asubuhi. Na mimi nikasema point moja hivi. One thing I want to tell you, nimalizie Bwana Speaker, ya kuwa Ruto is going to make it saa 12. Why am I saying this? Angalia hii hesabu vizuri. 07, 07, Raila alishinda, na sisi wote tunajua Raila alishinda. Raila alishinda minus Mount Kenya votes. Alishinda minus Kisii votes. Alishinda minus the Kamba vote. Sahi Raila, Ruto, Mudavadi, Joho wamecombine under Pentagon. Which chemistry are you going to use to beat this guy? Ni njia gani mtatumia ya kumbeat? Number two, wale ambao mnaenda kupeana kule kwingine ndiye anaenda kudetermine atapata kura if it's 20%. So Bwana Speaker, nataka kumalizia hivi, na waomba wale mko hapa, sisi ni watu wa two term, tusupport two term, tumalizie two term, Ruto acha amalize, tuangalie mambo mengine baadaye. Asanteni sana. Asante.
Speaker, si ni mimi?
Mimi ni yule diehard wa William Samoei Ruto. Na mimi nitaendelea kusupport William Samoei Ruto mpaka dunia iishe. Wacha niseme hivi, ndugu yangu. Nimeona wale allies wawili nani ya Rigathi Gachagua leo hawajafukuzwa mzuri. Niliwaambia nyuma, sasa tutaanza kuwawinda kama swara. Wakionekana, wakiweka rally yoyote Kenya hii, watajua serikali iko na mguu. Na tuko na macho. Na tuliwaambia hatuogopi mtu yeyote. Hakuna mtu tutakubali akuje haribu nchi. Kampeni ijaanza Kenya hii. Tunataka mwache serikali afanye kazi yake. Wewe ulichaguliwa, nyinyi mlichaguliwa kama wabunge, masenators.
Msaidie wale wananchi wenyu ambayo wanataka usaidizi. Mimi nataka niwawarn kama mtu wa serikali ndani ndani. Kutoka leo mkionekana mtapata risasi na mguu. Tutawalipua na risasi ya mguu. Mtatembea na hata wasi wa lege lege yote itaisha. Hatutabembeleza nyinyi, nyinyi ndio mnaleta Kenya inakuwa na fukara. So hii Kenya hatutaki rally yoyote ya hapa Kenya. Tunataka William Samoei Ruto afanye kazi yake kama president. Na William Samoei Ruto lazima apewe heshima yake kama rais. Vile tulipea Kikuyu wale walikuwa president. Msimadharau William Samoei Ruto because William Samoei Ruto ni Mkale. Because mnaona watu wenyu walitoka kwa president Kenya hii. Wacha niingie kwa mada ya Sifuna. Mimi Sifuna niliambia hapa, my friend, ndugu zangu vile mko hapa wote. Mimi Sifuna, mimi nitakutusi mpaka utoke ODM. Sifuna, wewe sikutaki ndani ya ODM. Wewe ongea niaba yako, wacha kuongea niaba ya ODM. So mimi nataka niwaambie hapa, my friend. Wale wanapiga kelele, piga kelele. Mimi niko na haki yangu ya kupinga Sifuna. Haukutumwa ukuje uharibu ndani ya ODM. Leo umesikia Oburu vile aliongea. Oburu amesema siku zako iko mwisho. Sifuna, hii wiki hautamaliza ODM. Na mimi nataka niwaambie hapa, hebu mniangalie sura yangu. Sifuna akimaliza hii wiki ODM, mimi si mwanaume. Mimi si mwanamume. Kama Sifuna atamaliza ODM, mimi si mwanaume. Sifuna lazima aende nyumbani. Kama hawezi enda nyumbani, tutamtoa by force, apende asipende. So mimi nataka niseme hivi ya mwisho. Nataka niseme hivi. Serikali ni moja. Na serikali ni William Samoei Ruto. Wewe kama hutaki William Samoei Ruto, Uganda iko karibu. Enda Uganda, uende ukae kwa Museveni. 2027 tutapigia William Samoei Ruto kura, arudi 2027. Thank you very much.
Mimi naitwa Enoch Odhiambo and I'm here as an elder. Na kama tuko hapa, shughuli yetu ni siasa. We want to talk politics here. And I start by a phrase which says that a hunter does not go hunting with unwilling dog. And the unwilling dog here is Sifuna. We say in the strongest term possible that Sifuna, if you are not going to change, ODM utapigwa. And we are not relenting on that. Venye ilianza, this is a national party. Hatuta kubembeleza hapo. Second thing kwa hii mada, Mr. Speaker, last week nikiwa hapa nilikuwa naongelea mambo ya Gen Z na nilikuwa na support Gachagua sana. Ku realize that Gachagua ashapata kitu ambayo alikuwa anataka. Alienda majuu, mambo ya Gachagua ni kuongelea maneno ya mulima. I realized that this guy is someone who is so obsessed by Mount Kenya. This is one person who wants MPs. This is one person who wants to be regional leader. He is a leader of Mount Kenya. Na hataki kukomboa hii nchi. Kwa nini nasema hivi? Huyu ni mtu ambaye akienda juu, ile ambayo anasema na yenye inatoka kwa mdomo yake ni maneno ya mulima. Na alikuwa embarrassed kama Gen Z wa majuu wanamwambia that we are not going to support you mbele yake, not unless you change your tribal behavior. Sasa mimi nashangaa watu wanasema ati sijui tuko na Wamunyoro. Una support mtu mwenye hataki kitu wewe unaona anataka. Unaanza aje? So as I'm here today, Mr. Speaker, I'm a supporter of ODM. Na mimi nasema hivi, Ruto kumtoa itakuwa ngumu. Na hii ni kibarua ambayo mimi nawahakikishia leo hapa ya kwamba hakuna mtu katika opposition ambaye anaenda kutuma Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani. Kwa maana ukiangalia hizi vitu hawana agenda, they don't have a plan, there is no solid plan. We were willing to work with them, but all that we get is backstabbing. Kile kitu ambayo tunapata Ni zile vitu ambazo hatuwezi ona, like we cannot see through them. But if you see William Ruto, this is someone mwenye ako na plan. I'm sorry to say that today. Ni mtu mwenye ako na plan. Because if you check what is happening today, ukitembea hadi Chuothogi in Migori, Nyatike, mtu hajaiona lami, leo anaona lami. Tukiendelea hivyo, William Ruto hamtamtoa. Second, last thing, Mr. Speaker, as I summarize, that unless these people, unless waamue wa change their plan, William Ruto is not going anywhere, Mr. Speaker.
Speaker.
Haya.
Speaker.
Members, there's an announcement from Wajackoyah. Wajackoyah, what's your information?
Oya, saseni. Hello. Hii si ya media tafadhali, hii si ya media. Oh.